Hospitali ya kitaifa ya Kenyatta imepata hasara ya takriban shilingi bilioni 5.8 katika kipindi cha miaka 15 iliyopita, na hii ni kutokana na kutolipwa kwa bili za wagonjwa.
Bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo imesema hasara hiyo huenda ikaathiri hali ya kifedha hospitali, kwani wagonjwa zaidi hawawezi kulipa bili zao. Hayo yamefahamika leo wakati hospitali ilipowaachilia wagonjwa waliokuwa wamezuiliwa kutokana na deni.
Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Maureen amekuwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa miezi miwili iliyopita. Alikuwa akimuuguza mwanawe wa umri wa miezi 11 ambaye alichomeka nyumbani Kibera.
Bili ilifika 200. Nikamwambia mi sina kitu.
Aliruhusiwa kutoka lakini hangeweza kutoka hospitali kutokana na bili kutolipwa. Yeye ni miongoni mwa wagonjwa 258 ambao sasa wameruhusiwa kwenda nyumbani.
This has been ongoing. It's just that the past 2 weeks, we have now worked on the 256. So it is something that has, if we check the data for the previous months, this is not the first time we are doing this. It is routine.
Kulingana na hospitali, kuendelea kuwazuia walioshindwa kulipa bili ni kujiongezea mzigo, kwani idadi ya wanaohudumiwa hospitali ni kubwa mno.
The interest of this hospital, that I've said, to make sure that every person goes home. Because when they are here, we still have to feed them, we still have to take care of them.
Sasa hospitali inakabiliwa na matatizo ya kifedha.
With time, we have been able to accumulate a deficit of 5.6 billion.
Huku hospitali ikitafuta mbinu za kulipwa bili na wale wanaoonekana wanajiweza, Maureen anafurahia msamaha aliyopata, kwani anarejea nyumbani wakati mwafaka, wakati wa kusherehekea mwaka wa kwanza wa kuzaliwa wa mtoto wake. Brenda Wanga, NTV.